Sadakta, baada ya mshike mshike wa takriban miezi mitatu, wananchi wa Ol Kalou wamezungumza.
Baada ya patashika na ubabe wa kisiasa, wananchi wa Ol Kalou wamesema sisi ndio wenye usemi.
Aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou mwenda zake David Njuguna Kiaraho alifariki Jumapili ya tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2026, lakini hata kabla ya mifupa yake kupumzika mchangani, wanasiasa walafi na wenye tamaa walianza kutumia na kuzungumza jinsi wanavyofaa kulitumia pengo lake kuoneshana makali, ubabe na ni nani jogoo, nani anawika mlimani.
Zikafuata kampeni za kupakana tope, kuhongana, kutumia wahuni kuvuruga amani na kadhalika.
Hatimaye mpiga kura wa Ol Kalou akasema, kaeni pembeni, sisi ndio wa kuamua mbivu na mbichi.
Na hapo jana usiku IEBC ikasema mbivu ni Sammy Kamau Ngotho wa chama cha DCP chake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kura 35,440.
Na mbichi ni Samuel Muchina Nyaga wa UDA yake Rais William Ruto kwa kura 5450.
Leo tuchambua kujua kilichojiri kabla ya sauti ya Ol Kalou kupazwa kwa kinywa kipana namna hii.
Bila shaka studioni hii ni NTV sasa spesheli. Baada ya mshike mshike wa hapo jana, tunaye Abdi Nuru ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya uratibu chama cha DCP. Karibu sana Bwana Nur. Na vile vile tuko na mchambuzi wa masuala ya siasa Kevin Osido, amekaa pale na tai yake babu kubwa, anasema mimi najua kilichoendelea kule DCP. Atatuambia kama pia yeye alipata mtungi wa gasi au sio?
Ehe, na godoro.
Lakini kabla na godoro pia. Lakini kabla hapo Ruga,
Chama cha upinzani cha Rigathi Gachagua DCP kinajivunia kujinyakulia kiti cha ubunge cha Ol Kalou baada ya mgombea wake Sammy Kamau Ngotho kumshinda mgombea wa chama tawala cha UDA Samuel Muchina.
Bila shaka ni kwamba hiki ni kiti cha nne cha ubunge ambacho chama cha DCP kimefaulu kupata tangu kuanzishwa kwa chama hicho.
Chaguzi hilo liligubikwa na tuhuma za ukiukaji wa sheria za uchaguzi zikiwemo madai ya utoaji hongo kwa wapiga kura na vitisho dhidi ya wapinzani.
Swali ni je, Sammy Kamau Ngotho aliyeibuka kama mshindi ni nani haswa?
Victor Ngaruiya na maelezo zaidi.
Katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Ol Kalou hapo jana, Sammy Waweru Kamau Ngotho alijinyakulia kura 35,440 dhidi ya farasi mwenza wa UDA Samuel Muchina Nyaga aliyepata kura 5,450. Ushindi huo haujajaza tu nafasi iliyoachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Njuguna Kiaraho, bali pia kukipa chama cha DCP ubabe eneo la Mlima Kenya. Mshindi Samuel Kamau Ngotho alizaliwa na kulelewa Karau, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambako amejijengea sifa kwa kuwa mwanasiasa wa mashinani. Alianza masomo yake katika shule ya msingi ya AC kabla ya kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya utumishi. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi akahitimu shahada ya uchumi wa kilimo. Safari yake ya kisiasa ilianza mwaka wa 2013 alipochaguliwa kuwa mwakilishi wadi wa Karau chini ya tiketi ya chama cha Democratic Party. Mwaka wa 2017 alijaribu kutetea kiti hicho akiwa mgombea huru baada ya kutofautiana na chama chake katika mchakato wa uteuzi, lakini akapoteza kwa chini ya kura 200. Mwaka wa 2022 aliwania ubunge wa Ol Kalou kupitia tiketi ya UDA. Hata hivyo, akashika nafasi ya pili nyuma ya marehemu David Kiaraho. Mbali na siasa za uchaguzi, Kamau Ngotho alihudumu kama afisa wa itifaki na mshauri wa kisiasa katika afisi aliyekuwa naibu wa rais na kinara wa chama chake cha DCP Rigathi Gachagua kabla ya kuondoka baada ya kung'atuliwa kwa Gachagua madarakani. Baadaye alijiunga na chama cha DCP na kuteuliwa kuwa mratibu wa chama hicho kaunti ya Nyandarua. Katika kinyang'anyiro hicho kilichofanyika hapo jana, Sammy Kamau Ngotho aliandikisha historia kwa kuwa mbunge wa kwanza kuchaguliwa kupitia tiketi ya chama cha DCP dhidi ya mwaniaji kupitia chama tawala cha UDA kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Victor Ngaruiya, NTV.
Haya Ruga, mambo ndio hayo. Sasa ushamjua Sammy Kamau ni nani?
Ndio, namjua sasa.
Aha.
Sasa tuangazie alikuwa aking'ang'ania nafasi hii dhidi ya akina nani?
Aha.
Mgombea wa kiti cha ubunge wa Ol Kalou kwa tiketi ya chama cha DCP Sammy Kamau Ngotho ametangazwa mshindi wa uchaguzi mdogo wa eneo hilo baada ya kujizolea kura hizo 35,440 dhidi ya mpinzani wake wa chama cha UDA Samuel Muchina Nyaga aliyepata kura 5,450.
Naam, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ilitangaza matokeo hayo Ijumaa asubuhi ikisema kwamba asilimia 57 ya wapiga kura walijitokeza kupiga kura, huku kura 41,656 zikipigwa kati ya wapiga kura 73,480 ambao walikuwa wamejisajili. Mgombea wa Jubilee, chama cha Jubilee, Wilson Kigwa alimaliza watatu kwa kura 198 akifuatwa unyo unyo na Steven Wanyoike Waithaka wa NLP ambaye alipata kura 103. Ruga.
Kisha naye Timothy Kamau Kariuki wa chama cha PM alizoa kura 51 huku Edwin Kariere Muchiri wa chama cha PNU akipata kura 28. Naye Abdi Fatah Hussein Abdullahi wa chama cha FPK akapata kura 19 huku naye Edward Mathenge Mwaniki wa chama cha KMM akizoa kura 16. Naye mwanamke pekee aliyokuwa akigombea nafasi hii ya kuwa mbunge wa Ol Kalou kwa jina Rachel Wangui Njoroge kupitia chama cha PDP akazoa kura 11.
Na Mruga, Waswahili wanasema zendazo malishoni hazikosi makongoro, na pia mle baharini wavumao ni papa na nyangumi, lakini pia samaki wengine wamo. Ndio maana unaona kina Wilson na kura zao 198, kuna kina Steven Wanyoike kura 103, hamna hamna. Timothy naye akapata kuramba ukwaju kwa kura 51, Edwin Kariuki akatosheka na hizo 28. Lakini huyu Wangui Njoroge aliyepata 11 anazua maswali kuhusu nafasi ya mwanamke katika uongozi na siasa. Ruga, mna kazi.
Naam, uchaguzi huo uliokuwa ukifuatiliwa kwa karibu kote nchini ulitazamwa kama kipimo muhimu cha nguvu za kisiasa kati ya chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto na chama cha DCP ambacho ni chake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Bila shaka Ruga, kwa sababu umeanza na hilo, itabidi tuchambue na kuangalia ilikuwaje, manake kulikuwa na madai mengi, watu kupigana, uhuni, kuhongana na kadhalika na kadhalika. Jamani, wacha tuwalete kwanza wachambuzi wetu angalau mawili matatu kabla ya kuangalia zaidi wanasiasa walisema nini.
Naam.
Mimi naitwa Lofty Matambo.
Nami jina langu ni Azizi Ruga Ival. Hujambo na karibu, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya. Ni fahari kubwa tazamaji wetu kuungana nasi mchana wa leo.
Sadakta. Naam, tuanze nawe Kevin, umefuatilia sana uchaguzi huu, si wa kwanza kuufuatilia.
Kabisa.
Karibu miongo miwili umekuwa ukifuatilia chaguzi na kuja hapa kutuchambulia. Sijasema umezeeka, lakini
Bado.
ni kipi kilijiri? Ni sura gani ambayo imejitokeza? Taswira gani imechorwa hapa Ol Kalou?
Asante sana kakangu Lofty na dadangu Ival. Kwa hakika wanasiasa sasa hivi natumai ya kuwa wanachapwa tumbo moto, na ni sababu wananchi wanafika katika sehemu ambapo sasa sio lazima uwe ni usemi kwake mwanasiasa. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza vifanya haswa kulingana na kuwashawishi wananchi ili waweze wakakupigia kura, lakini hatimaye usemi wa hakika ni ule wa wananchi, na natumai ya kuwa wale wananchi wa tena wapiga kura wa Ol Kalou wameweza kutuelezea ya kuwa hata ukiwa kwenye serikali vitu vyote vile ambavyo unaweza vileta kwenye tuko, lakini hatimaye kura ikichapwa na ni kura ya siri, matokeo yanakuwa namna tulivyoona kule Ol Kalou. Na nafikiri kuwa pengine tume yetu ya uchaguzi pia kuna masomo nyeti ambayo wameweza kuya pick kutoka kule Ol Kalou. Na kitu cha masomo, kitu cha kwanza kile ambacho lazima tuweze tukajifunza ni masuala ya usalama.
Masomo gani hayo?
Mimi nilishangazwa sana kama mchana tu broad daylight wauni wanaweza ingia kwenye tauni na waweze wakaanza kuleta vurumai katika tu ile hali ya upigaji wa kura kama wananchi wako kwenye foleni, na natumai ya kuwa ni vitu ambavyo inatupea wasiwasi haswa tunapoelekea katika uchaguzi wetu mkuu wa mwaka wa 2027. Kitu cha pili, tumeona kama wananchi wa Ol Kalou waliweza pia kujitokeza kwa wingi sana.
Licha ya namna pengine watu walitarajia ya kuwa pengine turnout ya Ol Kalou ingekuwa ni ya chini sana, lakini nilifurahishwa sababu asubuhi na mapema tu tumeona kama watu wamejitokeza, hata wagonjwa, wakongwe, walemavu, wenye wana ulemavu mbalimbali.
Hadi wagonjwa.
Lakini kitu cha muhimu ni kuwa waliweza kuwapea hata wale wenye walikuwa naenda kazini nafasi ya kwanza. Walikuwa wanakuja wanasema, tafadhali turuhusini tupige kura, sisi tunaenda kazini. Na wanawaambia sisi hatuna shida, endeleeni muweze mkapiga kura yenu na alafu mtoke.
Pigeni.
Na nafikiri ni vitu ambavyo sisi kama wananchi inatupea a lot of encouragement ili tuweze tukajipanga. Tumeona kama kuna kampeni nyingi tu za kuwashawishi wananchi waweze wakachukua kura kama niko kadi na hizo zingine. Kwa hivyo wananchi lazima tujipange, sababu kukosa kujipangwa tutapangwa na wanasiasa. Na kitu cha tatu, natumai ya kuwa wanasiasa pia wana certain lessons ambazo wameweza kujifunza kutoka Ol Kalou. Cha kwanza ni kuwa kampeni ikiitishwa lazima uwaelezee watu ni nini umeweza kufanya.
Naam.
Na sisi kama observers na wale wenye tulikuwa tunatizama mambo kule Ol Kalou tulishangaa sana, sababu kuna watu hata walikuwa wanasema ya kuwa kuna vitu ambavyo waliambiwa vitaletwa lakini havikuletwa. Siku chache tukielekea kwenye uchaguzi wanaanza kuona kama kuna vitu tu ambavyo vinaletwa na watu ambao pengine walikuwa nafikiria ni maofisa wa serikali.
Vikaanza kuletwa.
Na kitu pengine nikiongezea hapo, lazima tujiulize zile laws za electoral processes, sheria za uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, ni vipi tunaweza zikuza ili ziweze zikafanya kazi.
Naam.
Tuliona kama IEBC hata waliweza kutizama mambo mbalimbali, na mwenyekiti hata Mheshimiwa Ekethon akasema ya kuwa tukiendelea hivi tunaweza shurutishwa tuweze tuka postpone ama tu cancel hii by election.
Naam.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo sheria zetu za uchaguzi imeweza kuratibu, lakini implementation ya hizo sheria, kitu cha kwanza ni kama kwa mfano campaign financing.
Ndo kimekuwa kizungumkuti.
By election ikicost kama 10 billion na ile fedha ambazo kama zile pesa ambazo tumeona zikimwagwa kule Ol Kalou, sidhani kama ni kitu ambacho inatupea picha nzuri, haswa tukielekea hii ni by election tu ya mheshimiwa National Assembly Representative. Je, basi ya gavana yake ya mheshimiwa rais itakuwa vipi?
Naam, Kevin, Ruga, nilikuwa naona watu jana mtandaoni wakifanya mzaha wanasema 10 billion equals 5 votes.
Naam.
Sasa
Mbunge Kururi amekasirika sana.
kasirika sana.
Labda nimshirikishe Abdi Nora ambaye ni mwenyekiti kamati ya kaunti chama cha DCP baada ya vitisho kutoka kwa IEBC wapinzani wenu. Nyinyi kama wanachama na wafuasi wa chama hiki kipya ambacho sasa kimezoa ushindi huko Nyandarua, mnajihisi vipi mwanzo? Swali la kwanza kabisa.
Asante sana. Kwanza ningependa kupongeza Sammy Douglas wa DCP. Hata mwenzake alijaribu. Na tumejua ya kwanza sisi tunasikia vizuri sana. Na hii ni safari ya kwanza. Wazungu wanasema the longest journey starts with a single step. Kwa hivyo hii ni safari ya kwanza kutuma Rais William Ruto huko Sugoi. Imeanza na chama cha DCP ndio imeanza. Na uzuri chama ya UDA ilizaliwa Ol Kalou. 2021 kulikuwa na by election ya ward ambayo inaitwa Rurii.
Naam. Ruri, naam.
UDA MCA ya kwanza ya UDA alizaliwa Ol Kalou. Uzuri MP ya kwanza ya DCP amezaliwa Ol Kalou. Kwa hivyo Ol Kalou ni pahali pa kutengeneza historia katika nchi hii ya kisiasa. Na saa hii kifo ya UDA imekuwa Ol Kalou. UDA ilizaliwa
Kifo kilitangazwa jana. Hicho kifo
no, nasema kifo cha kisiasa, that is.
Cha chama cha UDA.
Cha UDA.
UDA ilizaliwa Ol Kalou kwa kupata MCA ya kwanza.
Na kitakufa huko.
Na jana ilikuwa wapi? Ol Kalou.
Unasema UDA tayari imekufa.
Of course, UDA imeisha. Ukitoa saa hii UDA kuna kama MPs 100. Ukitoa ya Mount Kenya kama 60, itabaki na kama 40. Itakuwa kama chama ya kawaida tu ya inaitwa nini hii ya Ford Kenya, kitu kama hiyo.
Hao 60 ambao watatoka ni akina nani na wanatoka maeneo bunge gani?
Mount Kenya yote pamoja na Nairobi kwanza, Kutakuwa na Nairobi kuna 17 seats. Na kuambia United Opposition watachukua 15, 15. Andika sahi leo, muandike.
Andika hiyo.
Andika.
15.
Jana asubuhi tulikuwa na Kevin mahali ingine na nikamwambia asubuhi sana ya kwamba UDA itapata 15%.
Naam.
Ilikuwa hivyo Kevin, na ikapata 14.6. Sasa hii mimi nawaeleza
Kwa hivyo Nuru uko na za ndani.
mimi kwanza ni mwenyekiti mwanzilishi ya chama cha UDA. The first national chairman ya UDA. Mimi ndio hii chama ya UDA mimi ndio nimeanzisha. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza ya kuanzisha hii chama ya UDA.
Na ukakiachilia tu hivi hivi.
Na kwa nini ukaondoka labda?
Si kuondoka, hawa ndio waliondoka. Rais William Ruto ndiye aliondoka kwa sababu sisi tulikuwa tunataka tufanye kazi ya hustler. Badala ya kufanya hustler bottom up, akaenda top down. Sasa alipoenda top down, chama ndio ilitoroka sisi. Sisi hatukutoroka chama. Yeah.
Na ukilinganisha huu ushindi ambao tumeushuhudia hapo katika eneo bunge la Ol Kalou na kule Mbeere Kaskazini ambapo Waziri Ruku amekuwa akisema kwamba kuna Mount Kenya East na pia kuna Mount Kenya West. Tukapoteza kule kupitia chama cha DP na sasa DCP imepata ushindi. Inamaanisha nini kwa siasa za Mlima Kenya?
Kwanza chama cha DCP haikuwa na aspirant ama candidate huko mbele, ilikuwa DP.
Naam.
Kama ingekuwa DCP, UDA ingeona moto.
Na si zote moja?
Tuko United Opposition, yes, lakini mambo ya Mount Kenya East na Mount Kenya West ilijaribiwa na Moi na alishindwa.
Naam.
Azma za 1997, 96, 97.
Hivi unasema ya kwamba angekuwa kiwania kupitia chama cha DCP Karisa angepata?
Karisa angepata mchana saa 1 asubuhi.
Lakini hiyo pia inaashiria nini kuhusiana na muungano wenu wa upinzani? Manake hilo ndo limesemwa tayari, vigogo serikalini wanasema hamwendi kokote kama muungano wa upinzani. Ndio maana unasema kikisimama chama fulani kitachukua, ukija kama upinzani mnarambishwa sakafu. Upinzani
Upinzani sisi sahi tumebakisha kama miaka moja na sahi tunafanya mpango na very soon mtasikia tu tumekuwa na strategy moja mzuri sana ambaye ni United ya kutuma William Ruto nyumbani. Na mimi wacha nieleze kitu moja. Jana kila kura ambayo UDA ilipata moja ilikuwa milioni 2.5.
Kila kura ambayo
UDA ilipata iliwagharimu milioni 2.5.
iliwagharimu. Umetoa wapi hizi takwimu Bwana Nuru?
Waliweka huko pesa, sio mimi nilisema, ni Moses Kuria ambaye alikuwa waziri na mtu ya UDA alisema wametumia 10 billion. Wamepeleka maendeleo ya bilioni 10 wapi? Ol Kalou. Hiyo milioni 10, bilioni 10 ukigawa na kura 5,000, hiyo kura moja ni milioni 2.5. Sasa
Iko gali. Ilikuwa gali.
gali sana.
Kura ya mlima.
Watu wa
Kura ya milima ni gali.
Kura ya mlima.
mlima mko gali.
Sasa
Kupata kitu cha mtu wa mlima, mtu mmoja zaidi ya milioni 2 ndo na nusu.
na nusu.
Watu wa mlima Igwe.
Sasa wacha niwaeleze. Kulikuwa na by election huko Banisa.
Naam.
Banisa huko Mandera.
Naam.
Unakumbuka Banisa? Serikali ya Kenya no, ilikuwa January something like that.
Si ilikuwa mwezi jana? Ilikuwa Januari pale.
Yeah, early this year. Serikali ya Kenya ilipeleka lori moja ya tani 40 ya mahindi. Na Wasomalia hawakulangi mahindi. Wanapatianga ng'ombe.
Wanakula nini?
Wanakula spaghetti, mchele na kitu kama hiyo na chapati. Wakapatia ng'ombe ile mahindi.
Yale mahindi. Na kura wakapigia nani?
Kule walipiga UDA. Lakini kule ya milima, Western Kenya walipeleka marawi ambaye haivi. Lakini kura ya Mount Kenya ni sio rahisi sana. Sasa sijui kama niko na time nieleze kwamba okay.
Tunakuja kwako. Ruge, ulikuwa umesema kwamba kuna kauli ambazo zilitolewa.
Naam.
Manake kabla ya kura walikuwa washatoa matamshi, kwa mfano kama huyu mratibu wa mipango ambaye ndiye mshauri wa rais Itumbi alikuwa ametoa kauli pale za kwamba Geoffrey, alimuita Geoffrey kwa jina moja kwamba ndo atajua cha mtema kuni.
Waziri.
Lakini baada ya kura kumalizwa na kuhesabiwa nikamuona pia katibu haswa Msaidizi kiongozi wa chama ndo nani huyu Malala Cleophas, naye kwenye bembea pia naye akimjibu akasema uko wapi Itumbi sasa njoo.
Naam.
Kwa hivyo kumekuwa na majibizano, lakini pia Ruku alisema kitu.
Huko na majibizano makali sana. Naam.
Alisemaje Ruku?
Naomba tuangazie hiyo kauli ya Ruku kuhusiana na upigaji wa kura huko eneo bunge la Ol Kalou, ambapo Waziri Geoffrey Ruku, mtazamaji, ni miongoni mwa viongozi wa kitaifa waliofedhehesha kampeni za eneo bunge la Ol Kalou. Ruku akimfokea Rigathi Gachagua kwa kujitafutia ubabe mlimani na kueleza umuhimu wa dhana ya mgawanyiko ulioko kati ya magharibi
na mashariki yake.
Mount Kenya East tumekataa kuwa turera ya watu ambao wanafikiria Kenya ni yao wakiwa hapa Mount Kenya West. Mkae huko, mkitaka ukae opposition 2027 mpaka 2032 sawa, mkae. Na sisi tunasema namna hii, tutahakikisha ya kwamba kama Mount Kenya East tunakanyanga huyu Gachagua shingo, tunamkanyanga shingo mpaka akue hakuna mahali atakuwa anapumua.
How did Ngotho win?
Tukisikia inapumua tunakanyanga zaidi, tunafinya zaidi.
How did Ngotho?
Yes, na tunaambiwa viongozi wale wengine wa Mount Kenya West ambao wanasupport Mheshimiwa William Ruto, na nyinyi munjikaze, muhakikishe ya kwamba hakuna mahali huyo Gachagua atapumua, kanyanga yeye shingo sawa sawa.
Naam, ndio ilikuwa kauli yake Waziri Geoffrey Ruku, na walimwaga, anavyosema Nur, ya kwamba walimwaga pesa kweli kweli, na pia wawakilishi kutoka serikali ya kitaifa ili kwenda kumtetea Muchina angalau aweze kuibuka mshindi. Kuna kipindi fulani ambacho Osido ulionekana kukubaliana na uongozi wa William Ruto. Ulitabiri ushindi wa DCP katika eneo bunge hili la Ol Kalou.
Kwa hakika ilikuwa ni kitu cha maana ya kuwa DCP wangeshinda kwenye uchaguzi ambao tulikuwa nao jana. Na ni sababu marafiki wangu ambao wako kwenye chama cha UDA walishanielezea ya kuwa hata wao walikuwa na utafiti wao wa undani ambao unaitwa ni opinion poll. Na wakaongea na wakazi na wapiga kura wa huko. Vitu tu ambavyo hata sisi katika shirika tunavifanya, tunachukua database, tunapigia watu simu, tunafanya utafiti. Na kwa hakika utafiti huo ulitabiri ushindi wa DCP. Lakini cha mshangao kwa hakika ni kwa nini basi serikali iliweza ikainvest ama ikatia nguvu namna tuliona chama cha UDA ikijiingiza katika uchaguzi huu. Natumai ya kuwa Mheshimiwa pengine ni mtu ambaye ni mwanasiasa ambaye amebobea. Lakini kumbuka ya kuwa namna tunavyofanya ama tunavyopiga, kuna vitu ambavyo wanatilia manani. Kitu cha kwanza ni kuwa yule ambaye atakuwa rais wa Kenya.
Naam, karibu tena Zizi mtazamaji, tunazidi kudadavua na kuchambua matokeo ya uchaguzi eneo bunge la Ol Kalou, ambapo mgombea wa kiti cha ubunge wa Ol Kalou kwa tiketi ya chama cha DCP Sammy Kamau Ngotho ametangazwa mshindi wa uchaguzi mdogo wa eneo hilo baada ya kujizolea kura 35,440 dhidi ya mpinzani wake wa chama cha UDA Samuel Muchina Nyaga
aliyepata kura 5450. Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ilitangaza matokeo hayo Ijumaa asubuhi ikisema kwamba asilimia 57 ya wapigaji kura walijitokeza kupiga kura, huku kura 41,656 zikipigwa kati ya wapiga kura 73,480 ambao walijisajili. Roga.
Mgombea wa Jubilee, chama cha Jubilee Wilson Ekigwa alimaliza watatu kwa kura 198 akifuata na Steven Wanyoike wa Ithaka NLP aliyepata kura 103. Timothy Kamau Kariuki kupitia chama cha PM alipata kura 51 huku Edwin Karere Mshiri wa PNU akipata kura 28. Na basi hivyo ndivyo walivyofaulu huko katika eneo bunge hilo la Ol Kalou. Lakini swali Kubwa kichwani ni
Tunajiuliza, je, huyu Sammy Kamau Ngotho alishinda vipi? Tumpate sasa mwanahabari wetu Julius Juma atupatie hiyo tathmini.
Uchaguzi huu huenda ulitarajiwa kuwa tu wa kawaida, lakini sasa umetokea kuwa kipimo cha historia na ubabe wa siasa za Kenya, hususan mlimani. Sammy Kamau Ngotho wa chama cha DCP akitangazwa mshindi kwa kura 35,444 na kuwacharaza Samuel Muchina Nyaga wa UDA na Wilson Mwaniki Kigwa wa Jubilee waliokuwa na kura 5,450 na 198 mtawalia. Matokeo haya yakiibua gumzo nchini kote. Watatu hawa waliendesha kampeni zao kwa ahadi. Sammy Kamau Ngotho wa chama cha DCP aliahidi kumaliza miradi iliyokuwa imekwama, kuimarisha barabara, ajira kwa vijana, kilimo na kile ambacho kambi yake ilitaja kuwa kuwapa watu wa Mlima Kenya sauti yao ya kisiasa.
Tuoka gũkũ na tũtirĩ
Muchina wa UDA naye alijitangaza kwa ahadi za kuendeleza ushirikiano na serikali ya kitaifa na kuleta maendeleo, huku Kigwa wa Jubilee akiahidi kufufua chama hicho ukanda huo pamoja na uwajibikaji na maendeleo. Mwishowe, uchaguzi huu ulionekana kuzingatia sana vyama vya wagombea na wala sio ahadi zao wala wagombea wenyewe. Lakini huenda mshindi sio Ngotho bali chama chake. Kwa DCP, uchaguzi wa Ol Kalou ulikuwa mtihani wake wa kwanza mkubwa katika ukanda wa Mlima Kenya, na ushindi huu mkubwa unaipa nguvu DCP na uhakika kuwa idadi kubwa ya watu katika mikutano yao ya kisiasa ni kura halisi. Kwa kiongozi wa chama hicho Rigathi Gachagua, ushindi huo unaonekana kuthibitisha madai yake kuwa yeye ni mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa wa kisiasa ukanda huo. Naye seneta wa Nyandarua John Methu aliyeongoza kampeni hizo, ushawishi wake ukionekana kuimarika kutokana na ushindi huo.
Asipende tunamshinda.
Kwa miaka kadhaa Mlima Kenya imeishi kupiga kura zake katika kapu moja, kwanza katika kapu la Jubilee, kisha UDA mwaka 2022 na sasa ujio wa DCP tena kwa kishindo unabadili hesabu. Matokeo haya yanadhihirisha kuwa DCP imejiweka sawa, ikiwa na uwezo wa kushindana vikali na chama tawala cha UDA Mlimani, eneo lenye idadi kubwa ya kura. Kwa UDA, kipigo hiki kinaibua maswali kuhusu mustakabali wa chama hiki Mlima Kenya, eneo ambalo kilikuwa kimenata. Na kwa Jubilee, matokeo haya yanadhihirisha mahangaiko ya kujaribu kujihakikishia tena ubabe eneo hilo.
Na tũtirĩ mũndũ tũkũrũ.
Wachanganuzi wa kisiasa wanaonya dhidi ya kufanya tathmini na kujipatia sifa kwa ulinganisho wa matokeo ya uchaguzi mmoja mdogo. Lakini historia inaonyesha kuwa chaguzi hizo ndogo hufichua hali halisi ya kisiasa nchini kabla ya uchaguzi mkuu kwa asilimia fulani. Utofauti mkubwa ambao umeshuhudiwa katika maeneo haya ya Ol Kalou kwa ulinganisho na chaguzi ndogo za mwaka jana mwezi Novemba ni dhihirisho tosha kuwa ngoma ya kupigania ukanda wa Mlima Kenya sasa imeanza rasmi. Na kama matokeo haya yametungika taswira tofauti za siasa mlimani, basi huenda barabara ya kuelekea huko katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 inapita katika himaya ya DCP. Julius Juma, NTV.
Naam, na Alishinda hivyo.
Alishinda vipi eti? Alishinda vile.
Na ili kufika mlima, labda wachanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa watusaidie. Iwapo kikweli ya kwamba ushindi huu kupitia chama cha DCP basi ndio barabara kuu, ndio njia kuu ya kupita au kuingia ndani ya Mlima Kenya. Tathmini.
Sidhani kama kwa wakati huu itakuwa ni hivyo, na ni sababu ukitizama pengine vile vyama vingine vya kisiasa, tumekuwa na chama kama cha DP, tukawa na chama kama cha, tuko na chama kama cha Jubilee, na sasa hivi tuko na DCP.
Na vyama vingine tu ambavyo pia viko. Kumbuka katika uchaguzi huu tulikuwa na candidates 9. Lakini bado ule ubabe ama ile contest ilikuwa kati ya vyama viwili, DCP na UDA. Tunapoelekea katika uchaguzi nchini mwetu Kenya tuko na vyama vya kisiasa kama 98 na vingine bado vinaendelea kusajiliwa. Lakini ukitizama katika zile zones zote katika nchi yetu huwa kuna vyama tu kama tatu, tuseme kama ODM, DCP sasa na UDA, ambavyo kila mara wanaonyesha ile barabara ambayo wengine itawagharimu ama itawabidi wafuate. Lakini pia kisheria tuko na nafasi kama ya kutengeneza coalitions. Kwa hivyo kwa wakati huu DCP ndio watakuwa wasemi katika ulingo wa Mount Kenya. Lakini pia kuna interests za vyama vingine ambao pengine watakuwa na pengine maono kuweza kufanya kazi na DCP. Na ndio sababu hata wakati huu changamoto kuu ambao United Opposition wako nayo ni nani atakuwa ni flag bearer wetu. Na kumbuka ya kuwa huyo flag bearer pengine hatatoka katika chama cha DCP. Sababu DCP tumeona ya kuwa ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ako na issues kwenye koti, ile issue impeachment yake ni kitu ambacho bado kinaendelea.
Naam.
Kwa hivyo wakiketi watajiuliza position ya DCP katika United Opposition ni gani haswa, na ni sababu ni fact ya kuwa katika nchi yetu ya Kenya hakuna mtu ambaye anaweza kuwa rais kama pengine hajafanya kazi na Mount Kenya, the wider Mount Kenya. Kwa hivyo ukiangalia zile votes ama kura ambazo zinapigwa Mount Kenya, lazima uinvest in other regions ndio uweze ukajaza ile kikapu ambayo Mount Kenya itakuwa nayo. Kwa hivyo DCP bado wako katika mstari wa mbele. Pengine Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa chama cha UDA pia namna anavyoendelea kuongea na ODM ili aweze akajaza pia kikapu ambayo ilikuwa ni yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Jowi. Pengine pia kuna interests kumshawishi Mheshimiwa Rigathi Gachagua ama kuangalia ni nani ninaweza ongea na yeye aweze akanifikisha kwenye kikapu cha kile ambacho Mount Kenya inaweza tupea ambayo ni kura milioni 7 plus.
Milioni 7.
Naam.
Ndivyo hivyo. Ametaja kitu muhimu sana.
Naam.
Chaguo la Rais William Ruto kumteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wake ni kuhakikisha kwamba ameweza kudumisha ubabe wake na usemi wake katika eneo la Mount Kenya. Lakini sasa hivi tunashuhudia naibu rais Profesa Kithure Kindiki akifanya kampeni dhidi ya mwanasiasa wa eneo la Mlima Kenya dhidi yake sasa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua. Maanake sasa ni kama kazi ambayo aliteuliwa Profesa Kithure Kindiki aifanye, kwangu mimi naona ameipunguza makali na kuifanya ndogo kwamba ni vita vya wewe na mimi. Mimi na wewe Rigathi. Sasa sijui kama ameafikia lengo ambalo aliteuliwa na kuchaguliwa na Rais William Ruto ama amemwangusha. Maanake kama hichi kiti kwenda DCP pia kimemweka paruanja kwamba kumbe mlima unakuteleza baba.
Ya kwamba na una wasemi wake kule.
Naam. Sasa naam.
Labda Samahani, labda naomba tu kumshirikisha Nur ya kwamba Profesa Kithure Kindiki anavyosema ya kwamba yuko upande ule mwingine, ule upande ambao wanasema ni Mlima Kenya, yani mashariki ya Mlima Kenya.
Ya mlima.
Kule kikweli alipata na wakapata ushindi kupitia chama cha UDA, na sasa yuko anampinga Rigathi Gachagua. Je, atateuliwa kuwa mgombea katika mwaka 2027?
Rais William Ruto ako kwa kitu ambayo inaitwa political cul-de-sac. Amefika mwisho ya barabara pande ya siasa. Asipoteua Kithure Kindiki, ile 300,000 ama 200,000 ile angepata Mount Kenya inaenda, hatapata kitu.
Kwa hivyo ni agande naye.
Akiwacha yeye, that is. Lakini sasa ataenda wapi? Akienda ataenda labda Luo Nyanza. Luo Nyanza nafikiri kura mingi bado atakuwa naye kama 65% atakuwa naye. Hawezi enda Western kwa sababu Western dume mpya. Mimi ni Sifuna, Ameweka lock na kifungo iko hapa Nairobi Senate.
Lakini siasa ndani ya siku moja, Nur, siasa inaweza kuleta mabadiliko ya kuonekana kama miaka 5.
Sasa ataenda
Kama ile ya jana.
Sifuna, naam, kuna jana mtu aliweka posti yake kwamba hiki kitu kinaenda na Samuel Muchina. Aliposhindwa akamchamba hapo baada ya siku moja. Sifuna anaweza ungana na Ruto. Kuna Homa Bay kama ulivyosema gavana wa kule Gladys Wanga. Pwani kuna watu akina Ali Hassan Joho na akina Amason Jeffah Kingi. Mlimani kuna kama akina Ndindi Nyoro ambao bado wanapuliza vuguvugu, hawako moto wako baridi. Kila siku wanasema nitatangaza mwelekeo wangu wa kisiasa, nitatangaza. Ruto naona mia kuna njia nyingi za kufuata, si vile mnavyosema.
Mlima kama kuna mtu yeyote, ukiona mtu yeyote na Kenya hii bado ako na shaka ya mambo ya mlima, then huyo mtu nafikiri kichwa sio mzuri. Milima imeenda na Rigathi Gachagua. Ile ingine ni ndoto. Hii unasema sema vijana vijana, hiyo ni ndoto. Wacha wakae hapo.
Lakini hata Sifuna ni kijana, umesema ni dume.
No, unasema Mount Kenya.
Oh, wa Mount Kenya.
Lakini Sifuna, unajua familia Sifuna iko na waarufu mingi kwa siasa.
Naam.
Na Western Kenya, Sifuna amechukua kifungo, ameleta hapa Senate ya Nairobi. Na amejifungia. Na Ruto hawezi fikia huko, mteja hapatikani.
Kwa hivyo wabaki na Kindiki wake.
Abaki na Kindiki yake tu. Abaki.
Asimwachilie.
Lakini ubaya sasa vile tumeona Ol Kalou jana, tuna estimate Kindiki ataleta kama 300,000 votes, 300,000
Kutoka wapi?
Kutoka
kutoka Mount Kenya. Na hiyo pesa yake tumeangalia ni ngapi? Ni 750 billion.
Ni ngapi?
Ndio apate bilioni
Bilioni 750 za kufanya kampeni mwaka 2027.
Kwa sababu kura moja ya Mount Kenya ni milioni 2.5. Uki multiply by 300,000 votes, hiyo ni bilioni moja, bilioni 750. Mengi kuliko ile budget ya Ministry of Education ya Kenya.
Naam.
Tunaambua tung'oke.
Muda umekwisha.
Tumesema mbivu ilikuwa nani? Sammy Kamau Ngotho. Na mbichi Samuel Muchina. Mbivu na mbichi. Naitwa Lofty Matambo. Asante sana Abdi Nur, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya uratibu chama cha DCP, na Kevin Osido ambaye ni mchambuzi wa siasa. Wamechambua eh?
Kabisa kabisa. Muda umekwisha kabisa.
Naam.
Nilitaka niongeze hoja lakini ndio mwisho wake. Lakini natumai ya kwamba wiki kesho utakuwa na mdahalo kama huu wa kuangazia ubabe, Mlima Kenya ni ngome ya nani? Jina langu ni Ruga Ival. Mtazamaji, ikifika saa 7 dhuhuri basi nitakuwa nikirejea na taarifa za NTV ya dhuhuri. Asanteni sana kwa kujiunga nasi. Kwaherini ya kuonana.